Yap, ni wakati mwingine tena tukiwa jijini Mwanza katika ofisi za tawi kuu la mkoa Yanga Mwanza hapa tukija kuchukua habari kemkem, maana wenyewe wakiwa na shughuli mbalimbali, na siku ya leo walikuwa wakifanya shughuli za usafi kutengeneza mazingira sehemu mbalimbali. Kumbuka leo utakuwa na mimi katika mwongozo huu wa habari tutakazozipata kutoka hapa katika tawi kuu la Yanga mkoani Mwanza. Utakuwa na mimi Senko aka Jogoo Falasi Mweupe nikikuletea habari kemkem. Tutakuwa na msemaji wa tawi hili la Yanga. Tutauliza mambo mengi kuhusiana na jinsi wanavyojisikia kwanza kuongoza ligi katika ligi Premier ya NBC pamoja na mambo mengine kemkem na maandalizi yao mengi hususan katika swala zima la soka. Bwana, tuko pamoja, ila kumbuka uko na BVP online channel yako pendwa ya YouTube. Kumbuka kusubscribe, unapata vitu kama hivi vya burudani hasa Sport Corner. Tuko na Sami Mbe hapo awali kwamba tuko katika ofisi ya tawi kuu la jiji la Mwanza ya klabu ya Yanga African Sport ambao mpaka sasa hivi wenyewe ndio vinara na wanaongoza katika ligi kuu ya NBC. Tuko na viongozi wakubwa hapa wa Yanga wa tawi hili kuu la jijini Mwanza. Tuna makamu na tuna mwenyekiti na pembeni yangu hapa nina msemaji. Tutahoji mambo mengi mengi tu watufahamishe na tuweze kufahamu ndani na uzaidi sana kwenye katika klabu yetu ya Yanga. Leo walikuwa na shughuli mbalimbali ambazo za kufanya usafi na hii imekuwa ni kawaida yao sana. Japo tumeweza kucheza, lakini kuna baadhi ya vipande tutaviona kutokana na Yanga. Wanatufundisha mambo mengi, si kimichezo tu bali na mambo ya kijamii wakishiriki ili tuweze kusonga mbele. Maana kauli mbiu yao wanasema daima mbele, au sio? Tuko pamoja. Nyuma mwiko. Niko na mwenyekiti hapa. Lakini kabla sijaja na mwenyekiti, sijaanza na mwenyekiti, basi msemaji makamo haina shida, basi ngoja nianze na mwenyekiti. Mwenyekiti, habari yako bwana?
Salama, nashukuru Mungu. Karibuni sana.
Asante. Ndio.
Karibuni katika ofisi yetu ya tawi la Yanga Mwanza mjini ya, lakini pia ni ofisi ya mkoa wa Mwanza katika matawi ya Yanga mkoa wa Mwanza.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru kwa ujio wenu kama blog kwa sababu bila nyinyi Yanga haiwezi kusambaa na bila Yanga basi blog haziwezi kuwepo kwa sababu wananchi ndio washiriki wakubwa katika mazingira yote ya jumuiya ya taasisi ya kimichezo.
Ndio. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mimi niseme karibuni sana.
Ndio mwenyekiti, kabla hatujaenda in deep zaidi kwenye ndani zaidi ya Yanga, lakini ningependa kujua mmekuwa mkitoa mwongozo sana katika masuala ya kijamii. Hii imekuwa kawaida yenu. Vipi, kuna uzaidi zaidi ya kuweza kuwa mnajitolea zaidi? Maana tunasikia mnatoa damu, mara tunasikia mko sehemu fulani mnafanya usafi, mara kwa wagonjwa hivi. Hii inakuwaje?
Ya hata vitabu vya Mungu vimeandika kwamba nawapeni, lakini mtakachokipata kile kingine kirejesheni katika jamii. Nadhani sisi kama klabu kupitia makao makuu na tunafuata maelekezo ya kurejesha kama vitabu vya dini vinavyosema. Kwa hiyo tunafanya yale ambayo ni ushirikishwaji ambao waliyafanya mitume wetu, wameyafanya manabii mbalimbali. Kwa hiyo tunaonyeshwa jinsi gani ambavyo ukitaka kuipata pepo pia ufanye nini katika nje ya michezo pia. Kwa hiyo sisi tunafanya ushirikishwaji huu, tunaona hichi kipengele ndio kipengele kikubwa. Unaposema kuchangia damu, tunaona kila siku watu wanapata athari kwa sababu kuna wakina mama wanajifungua, wanapata mapungufu ya damu, wengine wanapoteza maisha kabisa. Lakini tunaona watu wanapata ajali, wanapata upungufu wa damu, wanapoteza maisha. Kwa hiyo sisi tuwe sehemu ya kuwasaidia wahanga wa namna hiyo. Lakini tukija kwenye swala la kusaidia watoto yatima, walemavu na makundi maalum, maana yake ni kwamba bado tunagusa katika nyanja mbalimbali, hatutoki humo kurejesha kile ambacho tunakipata. Lakini imekuwa ni kama mila na desturi pia kufanya usafi kwa sababu huwezi kuyafanya yote kama mazingira si mazuri. Kwa hiyo tunaona kabisa leo tulikuwa na zoezi zima la kutimiza mwaka mmoja tangia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aondoke, lakini tumekuwa na maadhimisho pia ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kutimiza mwaka mmoja siku 365. Tunaona ni nini ambacho kitakuwa ni tija. Tumeweza kuchangia damu tumeona, lakini na sisi kama tawi la Yanga Mwanza mjini tukasema tusiishie kuchangia damu, mazingira yanayotuzunguka ambayo ni jamii tunaoishi nayo yawe safi, na tunaufahamu mto huu unajulikana mpaka nchi za nje kimataifa, wa Milongo unajulikana ni mto ambao ni chanzo cha maji katika ziwa Victoria. Kwa hiyo inahitajika yale maji tunayatumia kunywa, kupikia na mambo mbalimbali yawe safi. Lakini ili yawe safi lazima tuanze kwenye vyanzo vyake vipi kuvisafisha, ili kule yanakofika yawe safi. Tuwafanye watu wa MWAUWASA kuwapunguzia gharama ya kuyatakasa. Tuwe tumeanza kuyatakasa sisi. Kwa hiyo tumeanza na mto Milongo. Nadhani ndugu mtangazaji, nadhani utaona vipande vile kama ulivyovichukua vinavyoonyesha jinsi tulivyokuwa tunafanya Kazi ya kujitolea kabisa, lakini tunahimiza pia serikali yetu isisite pindi inapokuwa na matukio haya kutufikia na kutushirikisha ili tuweze kuyafanya, kwani ndio jukumu letu kama wananchi.
Kama unavyomsikia mwenyekiti anavyoweza kusema, na hii inaweza kawa ni sababu kubwa ya wananchi kuwa na wanachama wengi sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu wanashiriki mambo mengi. Nadhani sijakosea mwenyekiti.
Ndiyo maana yake, ndio maana tumesema hata kwenye usajili wa matawi tumetoa nafasi kwa nchi za Afrika ambazo zina matawi kuwa na idadi ya wanachama 20 tu ambao tayari watahesabika kama tawi katika nchi husika ya nchi zingine.
Nchi zingine. Hiyo ni nzuri.
Lakini kwa Watanzania tumeshaambiwa akidi ifikie watu 100 mpaka 500.
Sawa.
Na tunaamini sisi tawi la Yanga Mwanza mjini kupitia kutekeleza kauli mbiu hii ya usafi na kuchangia damu tutafika huko.
Asante sana mwenyekiti. Labda nirudi upande wa pili hapa kwa msemaji. Msemaji, habari yako bwana?
Bwana, salama kabisa, lakini kwa jina anaitwa Suleiman Mohamed Ali, ali maarufu Sele Yanga, wengi hupenda kuniita Ngariba wa Mnyama.
Ngariba wa mnyama.
Na kazi ya Ngariba sinajulikana.
Nilikuwa nalisikia hili jina Sele Yanga, Sele Yanga, lakini leo nimeweza kumuona kabisa zaidi. Mambo vipi mkubwa?
Ai bwana, timamu kabisa, ikizima mulika na ikiwaka papasa. Karibu sana.
Basi na sisi tutakukaribisha zaidi kwenye chombo chetu cha habari kule ofisini kabisa, ili tuje tuongee mengi zaidi.
Bwana, tutashukuru sana na pia tunashukuru ujio wenu kwenye tawi letu ambao ni tawi mama la Yanga Mwanza mkoa.
Ndio. Ndio.
Japo bado kaimu, lakini utaratibu ni Yanga Mwanza mkoa, limezaa matawi mengine. Shughuli tuliokuwepo nayo leo ni kusapotiana na makao makuu ambao ni Yanga Taifa, lakini kama ilivyo ada ya sisi tuna watu na sisi ndo wananchi na sisi ndo waasisi katika nchi yetu. Haya yote ni majukumu yetu na sisi ndo watekelezaji. Kwa hiyo ukiona tunatekeleza na wenzetu wakipata hamasa hii, basi wakahamasika kuungana na sisi, basi wanakamilisha lile swala zima la kuwa wananchi, na sisi wananchi lazima uwe mzalendo. Kwa hivyo tumefanya usafi kama mwenyekiti alivyotoka kuchagiza hapa katika mto wetu wa Mirongo, na hii ni barabara ya Rufiji lilipo tawi mama, na Mirongo inajulikana kama mwenyekiti alivyozungumza. Usafi umefanyika kwa kiwango kinachotakikana. Saizi maji yanachuruzika kabisa, mto ni msafi mpaka kuelekea ziwani. Na mbu hawatazaliana tena hapa.
Kweli. Sele Yanga, leo kuna mechi kali ya kukata na shoka kati ya Yanga na KMC. Tunajua Yanga sasa hivi wako vizuri, moto wamewasha gari na gari halizimi. Leo nawaambiaje mashabiki wa Yanga mtanange kuanzia saa 1 huu?
Kwanza nikufute hiyo kauli ya kwamba Yanga kwa sasa hivi wako vizuri. Mimi niko vizuri toka nilivyo mbeleko mtani wangu 89 baki Super League.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mbeleko nzuri ni ile ya kumuona mtani anataka kudondoka na ukambeba ukamrudisha Super League.
Ndio.
Tofauti na hivyo angekuwa mpaka bado leo anateseka, kama ilivyo Maji Maji Songea, kama ilivyo Shirika Moshi, kama ilivyo Katavi Rangers, kama ilivyo Prisoner, kama ilivyo Ndovu, kama ilivyo CDA Dodoma, kama ilivyo Pamba Mwanza hapa, au Majini Weusi wa Ukerewe.
Angola msamaha.
Kwa hiyo wangeendelea kuteseka. Sisi tuko vizuri toka 35 mpaka leo tuko vizuri, na ndoa sisi na ndio tuna makombe yetu 27.
Ndio.
Kwa hiyo kazi yetu bana inaeleweka. Sisi ndo maana hapo mwanzo nikwambia ikizima mulika, ikiwaka papasa. Hii ngoma ishawaka.
Ishawaka. Hiyo kuishika haishikiki.
Unbeaten, unbeaten, unbeaten my friend, unbeaten. Mpaka
Bwana, nilikuwa namsikia tu lakini nimemuona sasa mambo yake si haba, huyo ni Sele Yanga. Bwana Sele Yanga.
nabie baba.
Na nimesikia mpaka sasa hivi kuna mambo yanaendelea kuanzia asubuhi kule, na tuna sherehe ya kutimiza mwaka mmoja, si ndivyo?
Siku 365 za mama yetu Samia Hassan Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Siku 300 za mama yetu Suluhu. Na wanayanga wako pale wanafanya mambo mengi. Ndio.
Support kubwa kwanza yanayofanywa na wananchi bado ni support kwake kwa sababu ya kauli mbiu yake.
Ndio.
Anasema kazi iendelee, na sisi tunaiendeleza kazi.
Iendelee. Sawa.
Mama Samia popote alipo ajue kazi inafanyaje, inaendelea kupitia uongozi wetu wa mkoa.
Inaendelea.
Taarifa ya sisi kufanya haya tunayofanya ulikuwepo nayo, sema majukumu tu mengi tu viongozi wamejigawa, lakini Pia wametoa baraka kwa uongozi wa Yanga Mwanza mkoa kufanya haya tuliyofanya.
Ndio. Ndio. Mengi. Sawa.
Sio kwamba tunaanza kufanya, tushafanya, tunaendeleza kufanya.
Ndio. Ndio. Mwenyekiti, una lolote la mwisho la kumalizia?
Mimi sina la mwisho isipokuwa katika kupitia nyanja hii ya mjumuiko wa wananchi, basi iwe chachu ya wanachama kujiandikisha, wapenzi na washabiki watoke kwenye oya oya waje kuipata thamani ya klabu yao.
Ndio. Ndio.
Zoezi kubwa la kujiandikisha na kupata kuwa mwanachama na kuwa mmiliki kwenye ile 51%, maana yake ni kuionyesha thamani ya klabu. Na tunatoka kwenye mfumo tuliokuwa nao wa maneno maneno, tunakuja kwenye mfumo wa soka la kulipwa kweli kweli. Lakini pia tukishaipata thamani na mwanachama uweze kupiga kelele yako huku ukiwa umefanya jambo la thamani ulioionyesha. Kwa hiyo tuwaunge mkono viongozi wetu kwenye mabadiliko haya tunayoyafanya transformation. Na sasa tumealikwa kwenda kwenye chaguzi za matawi. Na mimi niseme mfumo waliofanya klabu ya Yanga ni mfumo wa kuigwa na vilabu vingine, kwamba wamethamini kwamba lazima ujue mtoto anapatikanaje. Huwezi kumuona tu mtoto anakimbia ukaanza kumsifia, lazima umsifie yule aliyomfanya mtoto akawepo. Kwa hiyo Yanga imeonekana matawi ndio imeifanya Yanga yawepo. Kwa hiyo tumepewa thamani. Mfano utakaoonekana uchaguzi wa matawi ndio mfano utakaoonekana kwenda kwenye uchaguzi wa taifa. Kwa hiyo ukichagua viongozi makini kwenye matawi na pia unaenda kuchagua viongozi makini taifa, na klabu itakuwa makini zaidi. Natumai na waomba washabiki, wanachama na wapenzi kwenye matawi yote mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla, tukatimize maagizo haya kabla ya tarehe 30 mwezi wa 4 kuwa umefika, kwa sababu ndio mwisho wa hayo. Mwongozo tumeshapewa na tutumie miongozo hiyo tuliopewa na makao makuu ili tuwe na uchaguzi wa amani na salama kuanzia.
Msemaji?
Mimi moja kwa moja nitakuwa sijawatendea haki wapenzi, wanachama, mashabiki na mafanzi yote hususan Mwanza na viunga vyake, kutokuwa taarifu juu ya safari ya kuelekea kwenye dabi. Mwendelezo wetu wa Unbeaten utahitimishwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 4. Basi tunaenda kumaliza mnyama, maana nikishamaliza yeye nasema ligi nimemaliza. Kwa hiyo wale wapenzi, mashabiki, mafanzi wote wa Mwanza na viunga vyake, basi tawi la Yanga Mwanza mjini kama tawi mama ndo line uwezo pekee wa kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vivyo hivyo tumeandaa safari ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam hiyo tarehe 30 mwezi wa 4, lakini utaratibu unaendelea na umepangwa, uko tayari. Kuna hardboard hapo nje, tunaelekea kwenye dabi. Kwa hiyo utaratibu ni 60,000 nenda rudi, tunakutoa hapa kwa 60,000 yako kwenda Dar es Salaam na kurudi. Kuna ofa mwenyekiti hapa alidodosa kwamba watakaobahatika kusafiri na sisi kwenda Dar es Salaam, safari hii hatuachi hivi hivi mpaka tufike kwanza Avic Town, twende Kigamboni, tubariz kidogo baada ya kummaliza mnyama, kwa sababu ni uhakika.
Au sio?
Ashaelekea kibla, shendo anachelewesha kisu tu. Asante.
Bwana, nilikuwa katika ofisi ya tawi kuu la mkoa wa Mwanza Yanga African Sport. Nilikuwa na msemaji pamoja na mwenyekiti na viongozi wengine kama makamu. Sisi ni BVP na mimi nilikuwa na Senko. Mpaka wakati mwingine tutakuwa tunawatembelea Yanga katika tawi kupata mambo mengi mengi na kuwajuza wananchi. Asanteni sana viongozi na tuko pamoja, msitochoke. Sele Yanga, tuko pamoja bingwa.
Ngariba mnyama.
Tuko pamoja mwenyekiti. Asanteni sana, tuko pamoja. Asante sana.